MBTV, dira ya maisha yako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji, karibu tena katika makala ya Da'wa Mtaani. Mimi nafahamika kama Mahadhi Alfankale. Ni kwamba hii leo mtazamaji, tupo katika eneo la Msikiti Nur, na kama unavyoona pale mpiga picha wangu anaweza kukuonyesha kibango ambacho kwamba kina jina lililobeba ama jina la Msikiti Nur. Na hii leo tutaweza kuuliza wakazi wa maeneo haya swali ambalo kwamba linasema hivi: nitajie sura tatu katika Qur'an tukufu ambapo kwamba majina ya sura hizo ni majina ya siku ya Kiyama. Pengine kwa majina unaitwa nani?
Sheikh Ali.
Bwana Sheikh, kwamba swali tunalokuuliza ni nitajie sura tatu katika Qur'an tukufu ambapo majina ya sura hizo ni majina ya siku ya Kiyama.
Siwezi kujua wallahi.
Kumbuki kabisa.
Kumbuki.
Pengine kwa majina unaitwa nani? Nikuulize swali rahisi.
Mohamed Abud Mbwana.
Muhammad Abud Bwana, swali ambalo kwamba tungependa kukuuliza siku ya leo ni nitajie majina ya sura tatu katika Qur'an tukufu ambazo majina ya sura hizo yamebeba maana ama sura hizo zimebeba maana ya siku ya Kiyama.
Sijaweka akilini mpaka nina utulivu sasa kulingana na saumu.
Kwa hivyo hujafahamu swali ama?
Nimefahamu, lakini kwa hivi sasa sina utaratibu wa kukujibu.
Sawa sawa,
Muhammad Abud.
Bwana Muhammad Abud kwa wakati wako. Je, kwa majina unaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Joseph Samuel Charo.
Joseph Samuel Charo. Swali ambalo kwamba tutakuuliza liko katika Qur'an, kitabu kitakatifu cha Qur'an. Ni kwamba tunauliza nitajie sura tatu katika Qur'an tukufu ambapo kwamba majina ya sura hizo yamebeba majina ya siku ya Kiyama.
Hapo naona sitawezana sababu katika mambo na dini sijasoma sana ndani.
Aha.
Upande wa dini sijasoma sana.
Lakini ni Muislamu.
Ni Muislamu lakini dini sijaisoma kwa undani sana.
Bwana mwenzetu hapa, je, uko tayari kushiriki katika kipindi hiki maalum?
Naweza nikajaribu.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Hamza Ali.
Ahmed, pengine unaweza kutupatia majibu sahihi ya swali ambalo kwamba tumeliuliza.
Lakini hiyo tatu
Unakumbuka yapi wewe?
ni la uksimu bi yaumil qiyama.
Suratul Qiyama. Ingine?
Ingine idha zulzilat pia imezungumzia kuhusu kiyama pia.
Lakini tunasema majina ya sura yenyewe ndio yanamaanisha siku ya Kiyama.
Ni hiyo tu kwa sasa.
Je, pengine uko tayari kushiriki katika makala haya?
Shirika sana.
Haya, kwa majina unaitwa nani?
Ni Islam Macha.
Islam, swali ambalo kwamba tunakuuliza ni tutajie majina ya sura tatu katika Qur'an ambapo majina hayo yamebeba maana ya siku ya Kiyama.
Kusema kweli nimesahau majina kweli, maana sikwenda kabisa.
Kumbuki kitu kabisa. Unajua hii zawadi ya eneo hili la Mkomani, hili swali itabidi turudi nazo nyumbani. Maana kila tunayemuuliza nasema kwamba amesahau, amesahau. Mwenzetu pengine unaweza kushiriki?
Siwezi.
Huwezi ukumbuki kabisa. Pengine tuwaelimishe tu watazamaji wetu pia vile vile na wazee wetu hawa ambao kwamba kama mpiga picha wangu anaweza kumulika hapa, ni kwamba wanacheza, wanajibarizi, wanacheza mpira, wanacheza bao la draft. Jibu sahihi ni Suratul Haqa, Al-Haqatu Mal-Haqa, na Suratul Waqia, idha waqa'atil Waqia, na sura ya tatu ni Suratul Qari'a, Al-Qari'atu Mal-Qari'a. Hizo ndizo sura tatu, majina yake yanamaanisha siku ya Kiyama. Shukran sana kwa wakati wenu na Mungu awabariki. Na mtazamaji, ni kwamba swali hilo limeweza kuwakalia chapati kama vile wenye lugha ya kisasa wanavyozungumza. Ni kwamba swali halikuweza kupata jibu sahihi kutoka kwa watu tulioweza kuwauliza, na ni kwamba hatuna budi kurudi na zawadi yetu siku hii ya leo ya swali hilo. Mimi nafahamika kama Mahadhi Alfan Kale, mtazamaji, na hii ni MBTV. Ikiwa umeridhishwa mno na makala yetu, basi usisahau kulike, kugonga comment ama kuacha comment yako, pia vile vile na kushare ama kuisambaza kanda hii. Tuweke mahali pema moyoni. Maasalam.
Ikiwa vitabu ni mabustani ya wanavyuoni, basi MBTV ni bustani ya watazamaji wake. Pata elimu na maarifa lukuki kutoka MBTV. Pia usisahau kusubscribe channel yako hii ili uweze kuyapata matamu yote yanayoandaliwa kwa ajili yako. MBTV, dira ya maisha yako.